Hapo vipi hapo? Msambweni hapo vipi hapo? Kwanza kabisa natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii leo ya kusherekea. Pili, naibu wa rais, nakushukuru sana kwa sababu umeacha kazi zako, umeacha nafasi zako. Leo ni tarehe 31, twakuamkia mwaka mpya. Lakini kwa sababu tulikuwa ofisini kwako wakati uliposema mwenyewe, hatukukuuliza, ukasema jamani, kwa sababu ya ile furaha ambayo niko nayo, nataka tarehe 31 uje katika homecoming ya Faisal. Tunakushukuru sana. Pili, nataka kumpa kongole Mheshimiwa Faisal kwa sababu katika siasa 50% ni candidate mwenyewe. Ile kazi nyingine sisi tumefanya ni kazi ya kawaida, lakini yeye mwenyewe alikuwa na mauzo ya hali ya juu. Wale wengine wote wameshukuriwa, lakini Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, nataka nikueleze kidogo yale mambo yaliyojiri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mheshimiwa Naibu wa Rais, ngojeni kidogo mama amalize kwanza. Naibu wa Rais, tarehe 15, tarehe 15 wakati wa election, Naibu wa Rais, deep state ilikuwa in play. Ilikuwa full in play. Na sisi ambao tulikuwa kwenye barabara, Naibu wa Rais, tulichapwa viboko na maaskari wale ambao walikuwa tulinde. Lakini sisi kama Wakwale na Msambweni tulikuwa na azma tatu. Moja ilikuwa ni kuhakikisha Faisal ambaye ni mtoto wako ameingia bunge. Limefanyika, likufanyika? Pili, Mheshimiwa Naibu Rais, ilikuwa ni Kwale kujikomboa sisi kama nchi katika 47 tuwe tunaongozwa na governor ambaye yuko namba 2 kwa maendeleo na amesimama kidete. Mheshimiwa Naibu Rais, ya tatu ilikuwa ni kuonesha wananchi, watuoneshe, waeleze kuwa hata kukawa na deep state, wakitoa sauti hakuna atakayeweza kuisimamisha. Naibu Rais, wale vijana ambao tulikuwa nao tukipambana na hawa ambao walikuwa tayari wanaamini kuwa watashinda, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wako hapa na mimi nawashukuru sana. Tulikuwa tukizunguka tunawaambia youth, ukombozi utakuja na sisi wenyewe. Tukawaambia kina mama na kina baba, kapigeni kura na tutahakikisha kila kura moja imehesabiwa. Zilihesabiwa, zikuhesabiwa? Sijasikia. Kura za Faisal zilihesabiwa, zikuhesabiwa? Naibu wa Rais, nimeona juzi wengine wakisema ati ile ulikuwa uchaguzi ulikuwa ni siku ya kazi ndo hawakushinda. Wengine wakasema yani kura 20,000 inaweza kuleta determination ya nchi nzima kuwa itaamua vipi. Walipokuwa wakizunguka wakijipiga vifua, Mheshimiwa Naibu Rais, sisi na wale wajumbe ambao tulikuweko tulikuwa wanyenyekevu kwa hawa wananchi, tukiwaomba kwa unyenyekevu kuwa kazi ni iendelee. Hiyo ndio ilikuwa sera yetu, na vile vile heshima ya kaunti ya Kwale itolewe na isimamishwe, na ilikuwa ajenda yetu, na Mheshimiwa Naibu wa Rais ikapita. Tunawaambia hao kila siku tunasema, wakiwa wanaujua huu na sisi twaujua huu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Walijaribu mbinu zote wakisaidiwa na serikali kuiba kura, lakini tukasimama kidete, kura hazikuibiwa na Faisal ndiye mshindi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, vyama vimekwisha kazi hapa. Wewe Kama naibu wa rais leo uko na wananchi hapa, 2022 wataikumbuka hii siku na zile siku zingine umekuwa ukitutembelea. Na 2022 Hustlers Nation will prevail as the winners. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wamesema wanajipanga, lakini sisi tushajipanga kwa sababu tushafanya miujiza ya kwanza. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hichi kichapo si mchezo, kwa sababu tumezoeshwa vibaya, kutishwa, kusukumwa, lakini tunasema safari hii mwenye nguvu simpishe, steady naye. Ni kweli si kweli? Tumesteady nao, tukustedi nao. Mheshimiwa, tutasteady nao mpaka siku ya mwisho. Nikimalizia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wajua hii halaiki Mheshimiwa Rais ni ya kivyake. Na mimi kwa sababu pia mimi ni mjumbe na mimi pia ni mwanadamu, niko na maono, niko na azma kama vile wewe ulivyo na azma. Nataka kuchukua nafasi hii leo kuwa mimi pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2022 nitakuwa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana ndani ya Kwale. Nitasimama kidete baada ya kazi ambayo imefanywa na Gavana Mvurya, na mimi nitakuwa hapo kuiomba hiyo 2022 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa viongozi, natosha sitoshe? Natosha sitoshe? Sijasikia natosha sitoshi. Kwa hayo machache nasema asanteni wananchi wa Msambweni, tuwashukuru kwa kutupa Faisali kama mtoto wa kwanza wa Hustlers Nation. Thank you so much and God bless you all. Alafu kabla sijamaliza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nipe nafasi kwanza nikaribishe Mama Mekatilili, kiboko ya waume, haje hapa. Mheshimiwa Naibu Rais, nipe fursa nimwalike nduguye Mheshimiwa aliyotangulia Honorable Suleiman Dori Benjamin Tayari aje hapa. Mheshimiwa Naibu Rais, nipe ruhusa. Mohamed Ali hayupo lakini ametoa salamu zake, lakini angekuwa na sisi hapa. Mheshimiwa, nipe ruhusa nimuite mama ambaye ni wa kutoka Tana River, Mama Mheshimiwa Rehema haje hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nipe nafasi nimuite Jenerali Kidana Owen Baya wa kutoka Kilifi aje hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikifika kwenye ngazi za juu na kuomba kwa unyenyekevu niitie mama naibu wa gavana, Mama Achani aje hapa. Kabla sijakwenda mwisho kumalizia kwenye kichwa cha juu, nataka kumuisha Mheshimiwa Sharifu wa kutoka Lamu aje hapa. Mheshimiwa, nipe fursa naibu wa rais nimuite dada yetu wa kutoka Taita Taveta, Mama Mheshimiwa Haika haje hapa. Alafu sasa, kwa sababu masikio hawezi kupita kichwa, wacha nimuite mstahiki gavana namba 2 kwa kufanya kazi ndani ya Pwani na Kenya nzima haje hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi viongozi wa Pwani ndiyo mabadiliko ya uongozi wa Pwani, tutasimama kidete na wananchi kuleta mabadiliko ndani ya Pwani. Asante, Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Asante sana. Thank you so much. God bless you. Mmekubali hamjakubali? Mmekubali hamjakubali? Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency kule Murang'a County, na nachukua nafasi hii kwanza kucongratulate my brother Faisal kwa kuja kumenyana na pia kushinda hii kiti cha Msambweni, na nataka pia kuapologize kwake kwa sababu sikuwa hapa wakati wa campaign, kwa sababu pia kule kwetu kulikuwa na by election pia ya ward, na zote huko mpaka Nakuru na Murang'a pia wao Walichagua watu wa Hustler Nation. Lakini Mheshimiwa Faisal, unajua mimi ni kijana chipukizi hapa na pale. Na mimi najua tukiwa na Kimani Ichung'wah na wengine tutakushika mkono tukueleze kwenye maendeleo inatoka. Lakini sasa pia mheshimiwa, lazima urudishe mkono. Wewe mimi ukiniangalia na ujiangalie, mimi nitakuonyesha kazi kwenye inatoka, lakini pia usiwache nikae hivi mtu ambaye amekonda hivi. Pia na mimi unionyeshe kukula vizuri, nikuwe na mwili inaitwa ya mheshimiwa kama wewe. Lakini leo hatuongei mengi. Lakini nyinyi watu wa Msambweni mnakumbuka ya kwamba wenzangu walikuja hapa campaign na wakakuja kwa unyenyekevu na wakawaomba pamoja na Mheshimiwa Faisal mumpe nafasi ya kuwe mbunge wenu. Lakini pia around the same time tulipata wageni wengi wamekuja hapa Msambweni, na niliona mmoja kutoka kule Nairobi na akakuja akasema ati ya kwamba tutaangalia hii uchaguzi wa Msambweni, ikienda north nchi ya Kenya inaenda north 2022, ikienda south nchi ya Kenya inaenda south 2022. Sasa Msambweni imeenda na hustler. Sasa mimi nimeona ya kwamba pia Kenya tukiamini Mungu na hawa mahasla wakaaji wa Msambweni na watu wa Kenya, naona 2022 pia ni mwaka ya mahasla, na hasla nambari moja ambaye ni William Samoei Ruto atakuwa rais wetu wa tano wa nchi ya Kenya. Kule nimetoka katika mlima Mount Kenya region, sisi tuko nyuma wote, tuko nyuma 100% nyuma ya Mheshimiwa Deputy President William Ruto. Hapa Pwani na hapa Kwale mnasema ni hasla. Nikisema hasla mnasema Ruto. Hasla, hasla, hasla. Asanteni sana. Na ya mwisho kabisa, tukienda mbele tuache siasa ya kujipiga kifua. Wakenya wameerevuka, hawa mahasla wamesoma. Pia hiyo maneno ya BBI wasikuja kulazimishwa vile walikuja kutishwa hapa katika uchaguzi. Watu wa Kenya wamesoma, wapewe nafasi wajisomee, waamue kama ni kuangusha ama ni kupitisha. Lakini cha muhimu sana, waheshimiwa wananchi wa Kenya wote wapewe heshima, wamechanuka, na ndio tunasema pia tukielekea 2022 letu tunajua na letu ni William Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Shukuru kuja kusherekea na nyinyi ushindi wa Mheshimiwa Faisal kwa uchaguzi wa tarehe 15 mwezi huu. Na sababu tulikuwa hapa na timu hii ya viongozi wa Pwani waliokuwa wakiongoza kampeni yake, mnakumbuka tuliwauliza mkubali kazi iendelee, na mkasema kazi itafanya nini? Itaendelea. Na nashukuru sababu Faisal amejitangazia hapa ya kuwa tarehe 4 ataanza mambo ya basari venye tuliahidi wakati wa kampeni. Tukawaambia tunataka tuzingatie mambo ya wananchi, na ndio hata leo tumekuja kuungana na yeye kusherehekea na kuthibitisha ya kuwa ataweka zile ahadi zote aliwaahidi kuanzia Januari hii, na mimi nashukuru. La pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati tulikuwa hapa palikuwa na siasa kali, wengi walikuwa na matusi na vitisho na kujaribu kushurutisha Wanakwale na Wanamsambweni. Sisi tukawaambia kura ya tarehe 15 itakuwa ni kura ya ukombozi wa Msambweni, Kwale, Pwani na Kenya mzima. Na niwashukuru sababu huo ukombozi ulioanza Msambweni umeanza kuenea. Huo ukombozi nikiangalia na uona huko Western Kenya, na uona huko Central Kenya, na uona Nairobi na Kenya mzima. Wanakwale, mtatembea na sisi tukomboe Kenya mzima? Mtatembea na sisi tukomboe Kenya mzima? Tuliwaambia huo ukombozi utaanza hapa Kwale. Ulianza haukuanza? Hii rangi naona ya majano hii yellow yellow ambayo ilikuwa ni alama na rangi ya ndizi, ni rangi ya ushindi, ni rangi ya watu wa kazi. Huko kwetu tunasema wera niwe, wera niwe.
Hiyo ni kusema kazi ni kazi ni. Tukisema Msambweni mnasema kazi ni kazi. Msambweni, Kwale, Gavana Mvurya, Mheshimiwa Faisal, Hasla mwenyewe Mheshimiwa Naibu wa Rais, Kenya mzima, tuendelee tuhakikishe kazi ni kazi, kazi ni kazi. Asante na Mungu awabariki.